Bwana, matukio kwenye soka letu bado yanaendelea kufanyika, yale mambo ya kunyang'anyana wachezaji. Kama unakumbuka, dirisha la usajili lililopita, Simba walionyang'anya Yanga Fabrice Ngoma, inasemekana walimchukua pale alipofika airport wakamteka na kisha kumsajili wao. Hizi ni story ambazo zimekuwepo zaidi kwenye soka duniani kote. Kumekuwa na hiyo, mchezaji anakuja baadaye wewe wakati hajafika bado watu wanamdaka juu kwa juu, wanaondoka naye, basi habari inakuwa imeishia hapo. Ndicho ambacho inasemekana Simba akafanyiwa kwa mchezaji Shekani kutoka kule Zanzibar. Inasemekana ni mchezaji kutoka klabu ya JKU anayetakiwa asajiliwe Simba, lakini bahati mbaya Yanga wamepiga mpira juu kwa juu. Inasemekana wakati kijana anajiandaa kupanda boti kwa ajili ya kutua bandari salama Dar es Salaam, viongozi wa Yanga walimteka na kumchukua na kisha kuchukua ndege ya kukodi. Ndege hii ndio imetumika kumsafirisha bwana mdogo Shekani akiwa na umri wa miaka 18 tu. Bado ni kijana mdogo sana ambaye ana kiwango na ana kipaji cha hali ya juu kabisa, na hivyo kuweza kumleta mpaka Dar es Salaam na kisha dogo ameweza kusinya, amesajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya msimu wa mashindano ama kuendelea na ligi ya NBC Premier League kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa hivyo acha tuone, lakini je, Simba watalipa ama inakuwaje? Kwa hivyo kumekuwa na utaratibu huo wa kulipishana, lakini sidhani kama inaweza kuwa na afya zaidi kwenye soka. Na hii ndio ndege ambayo bwana mdogo imetumika kumleta Dar es Salaam. Hapa Ally Kamwe aliposti akasema hiki kindege ukikiona kidogo lakini ndio kimeliza watu leo. Hiki kindege ndio kimeliza watu leo. Kwa hivyo hii ndege ndio imetumika kumbeba dogo na kumleta mpaka Dar es Salaam. Na mtu ambaye amefanya hili ni makamu wa rais wa Yanga ambaye anafahamika kama Arafat Haji. Ally Kamwe akaandika akasema, vice wetu Arafat Haji peponi moja kwa moja. Comment zimekuwa nyingi sana kwenye hii kitu kutokana na namna ambayo imefanyika. Anasema jamani, mwenye idea niambie nini kinaendelea. Huyu anasema mama DJ nini? Anasema hebu nipeni kodi. Huyu anasema jamani, kwani kuna nini? Ndio washa data hivi, ndio nawasha data sasa hivi. Vice President kawaibia mchezaji Makolo Simba, mchezaji wa Zanzibar, kiungo mchezeshaji. Huyu anasema Zuzu, naambiwa huyo ni mchanganyiko wa Mudathir Yahya Abbas, Abdi Kasim Babi Baka na Foseli kama kifungashio. Unaona bana, yes, hizo ndio story. Mchezaji kuibiwa airport ndio story kubwa zaidi kwa hivi sasa. Kwa hivyo yes, sijui itakuwaje, lakini taarifa ndo zinasema hivyo. Hizo ni taarifa za chini kabisa zinadai hivyo kuwa wamempiga mchezaji kutoka pale Simba, itakiwa hajasajiliwa na Simba, lakini wao juu kwa juu wakaweza kumdaka na kuondoka naye. Bana, hizo ndo info za kimichezo zaidi ambazo nimekuletea siku hii ya leo. Basi hakikisha haukosi, endelea kutucheck, endelea kutufuatilia ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo yamejificha, ila sisi tunaleta kwako kwa uwazi kabisa. Asante, uwe na wakati mwema.